Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Kwa sasa Osama Arabi ni bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania, lakini ni moja kati ya mabalozi ambao wamepewa nafasi hiyo kuwakilisha wanafanya vizuri na kuhamasisha mbio za mwenge katika mkoa wa Mtwara. Na kwenye kuwakilisha mbio za mwenge pale mkoani Mtwara, yeye amepewa nafasi ya kipekee ambapo ameandaliwa pambano. Anatarajia kupanda ulingoni leo hii Aprili 3, atapanda ulingoni dhidi ya bondia kutoka Dar es Salaam, namzungumzia Hassan Hassan, yeye anatoka pale katika maskani ya Manzese. Pambano hili litapigwa usiku wa leo, usiku wa mkesha. Pambano hili litakuwa halina ubingwa dhidi ya bondia mpinzani wake kutoka Dar es Salaam, na litapigwa katika uwanja wa shule ya msingi Msijute, na ndio sehemu ambayo mwenge huu wa uhuru utakesha na ndio uzinduzi utafanyika katika eneo hilo. Nikukumbushe tu moja kati ya rekodi ambazo aliweza kuzionyesha Osama Arabi kwenye mapambano yake makubwa ambayo tuweza kuyashuhudia, ukiachana na lile pambano la ubabe ubabe tu pale Mtwara kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona, ambapo alipoteza dhidi ya bondia Emilian Polino, lakini pia akapata nafasi ya kuweza kupanda ulingoni kwenye pambano la usiku wa mabingwa ambapo lilipigwa tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2022. Alipanda ulingoni dhidi ya bondia Suleiman Omar, naye ni moja kati ya mabondia ambao ana rekodi nzuri tu kwenye masumbwi, na tukashuhudia usiku ule wa mabingwa Osama Arabi akishinda kwa mara ya kwanza katika mapambano yake matatu yaliyopita, ambapo alipanda ulingoni na kuonesha kiwango chake, tukashuhudia akishinda kwa point. Hili ni moja kati ya pambano ambalo pia kwenye ubora wa kuonyesha kwamba anawakilisha vizuri mkoa wa Mtwara liliweza kufanikiwa, kwa sababu alicheza mchezo ambao uliwavutia kila mmoja, tuliweza kushuhudia, na aliweza kupambana katika raundi zote ambazo zilikuwa zimepangwa siku hiyo. Nikukumbushe tu kwamba Osama Arabi kutoka pale Mtwara, yeye anafahamika kama Korosho ya Mtwara, na wakati anaenda kupanda ulingoni kwenye pambano lile, kwake lilikuwa kubwa sana na liliweza kumweka katika ramani nzuri kwenye ulingo wa boxing baada ya kushuhudia kiwango kikubwa ambacho alikionyesha katika usiku ule. Kabla kwenda kwenye pambano hili, kama mkoa aliweza kumkabidhi bendera ya manispaa kutoka eneo ambalo anatokea bondia huyu. Nazungumzia manispaa ya Mtwara Mikindani, ndiko ambako anatokea bondia huyu, akawa amepewa ile bendera ili aende kuwakilisha vizuri mkoa wa Mtwara, lakini pia akawakilisha vizuri eneo ambalo anatokea. Alipewa na sapoti ya viongozi wa mkoa wakambariki na akaenda kupanda ulingoni katika pambano lile. Alionyesha kiwango kikubwa sana kwenye lile pambano na tuliweza kushuhudia akiweza kumpa misukosuko mingi sana bondia Emilian Polino. Huyu ni mwanajeshi, lakini tulishuhudia misukosuko mikubwa sana ukiachana na ubora na uzoefu aliokuwa nao bondia Polino, lakini aliweza kuonyesha kiwango kikubwa na kila mmoja aliyeshuhudia lile pambano pale Mtwara alijisikia raha sana baada ya kuona kijana mdogo akionyesha kiwango kikubwa namna ile. Baada ya lile pambano kukamilika, alipokelewa kwa shangwe licha ya kupoteza pambano lile, na kupoteza kwake alipoteza kwa ushindi wa point. Furaha iliendelea katika eneo lake na tukaweza kumshuhudia naibu meya wa manispaa ya Mtwara Mikindani Mheshimiwa Edward Kapwapwa akiongoza mamia ya watu wa Mtwara kumpokea bondia Osama Arabi, na akawa ameweza kuirudisha ile bendera ambayo aliweza kukabidhiwa kwenye pambano lake ambalo alipanda ulingoni. Tukashuhudia namna ambavyo naibu meya aliweza kushukuru kwa uwakilishi wake bondia huyo na kwa kuiwakilisha vizuri manispaa ya Mtwara Mikindani, lakini pia mkoa wa Mtwara. Mbali na hapo, akawa ameweza kumpa ahadi nono ya kusema kwamba watashirikiana naye katika kila jambo ambalo atakuwa analifanya bondia huyu. Nikinukuu kile ambacho aliweza kukizungumza naibu meya kutoka manispaa ya Mtwara, alisema kwamba sisi tuko pamoja nanyi, lakini pia tuko pamoja na bondia wetu. Tunawakaribisha watu wengine kuja katika halmashauri yetu na tuko tayari kumsapoti bondia wetu kwenye mchezo wote ambao atakuwa anakabiliana nao katika fani yake ya masumbwi. Na sasa huu ujumbe ndio ambao mpaka leo hii unampa kiburi Osama Arabi cha kuweza kufanya vizuri kwenye kila pambano ambalo litakuwa linakuja mbele yake. Osama Arabi aliweza kupata nafasi pia ya kuweza kuwa bondia ambaye ana sifa nyingi. Nikikumbuka kuna moja ya makala ambayo aliweza kuandika mdao kusifia kiwango chake baada ya pambano lake kuonyesha uwezo mkubwa pale katika, baada ya kuonyesha kile kiwango akawa ameandika ujumbe ukionyesha kwamba alikubali kile ambacho alikionyesha katika usiku ule, na nikusogezee tu kile ambacho alikiandika mdau kuhusu Bondia huyu kutoka pale Mtwara. Lakini pia tuliweza kushuhudia kiwango kingine kizuri ambacho alikionyesha pambano ambalo lilipigwa katika uwanja wa Mkwakwani Tanga. Kupitia ukurasa wa Bongo Boxing Safari, mdau aliandika akifananisha mazao na umaarufu wa maeneo mbalimbali. Alianza kwa kusema kwamba ukifika pale Mwanza kwa Wasukuma watajivunia kuwepo kwa ziwa Victoria ambalo linatoa samaki watamu wa sato na sangara. Achana na wale dagaa wao ambao Uswahilini tunawaita dagaa wa chungu au mwarobaini, ambapo ukikatiza soko la Chuno, soko kuu hadi kule Mkanaledi utawakuta wakiuzwa kwa wingi. Lakini watu wa Mtwara najua mnajivunia korosho ndio dhahabu yenu, basi acha mimi nimuite Osama Arabi au Korosho wa Mtwara ndio jina ambalo litamfaa, kwa sababu anatoka Mtwara na Mtwara ni maarufu kwa kilimo cha korosho. Wapo watakao kucheka, lakini kimo chako na mambo unayofanya ndani ya ulingo ni makubwa. Umebeba kweli sifa za korosho zinazopelekwa tani na matani mataifa ya nje zikitokea hapo Mtwara. Nikizungumza hilo huwezi kunikatalia kwamba korosho bora nchini Tanzania zinatoka pale Mtwara. Hivi unakumbuka ile bendera ya manispaa ya Mikindani ulioibeba katika pambano lako la Mtwara ubabe ubabe tu pale Nangwanda sijaona dhidi ya bondia mwenye uzoefu Emilien Polino? Achana na mchezo ambao uliwafurahisha mashabiki wengi licha ya kuwa ulipoteza kwa point, lakini Mtwara inapotoka korosho bora kabisa nchini bado wanaamini na wana imani kubwa na wewe, ndio maana walikupa heshima ya kukushangilia muda wote. Natamani kuona ukionyesha ubora kama ilivyo korosho, lakini pia unavyokwenda siku hadi siku kiwango chako naamini kitakuwa kikubwa sana. Angalia dhamana ambayo amekupa wanamtwara kuweza kuiwakilisha vizuri bendera ya eneo lao, lakini pia angalia namna ambavyo upendo na imani yao kubwa kwenye kiwango chako. Kila la heri Osama Korosho, wewe ni moja kati ya mabondia ambao kwenye sayari hii ya masumbwi naona kama ni mtu ambaye umekuja kwenye kiwango cha kuweza kupindua rekodi za magwiji ambao umeshapanda ulingoni. Kwa hiki ambacho unakionyesha, naamini wazi kwamba wewe utakuja kuwa bondia mkubwa sana. Endelea kuiwakilisha vizuri korosho kutoka pale Mtwara, lakini pia amini ya kwamba wewe ni bondia ambaye umebeba jina la korosho. Mdau akaandika akaishia hapo, akihusisha kiwango ambacho aliweza kukionyesha Osama Arabi kwenye mapambano yake ambayo aliweza kupanda ulingoni mpaka hivi sasa. Osama Arabi bin Korosho leo hii ana kibarua kigumu cha kuweza kupepetana ulingoni dhidi ya bondia kutoka Dar es Salaam, na mzungumzia Hassan Hassan kutoka maskani ya Manzese. Je, burudani hii na kuweza kuendelea kuwakilisha Mtwara itaonekana? Lakini cha pili, anaenda kucheza katika ardhi ya nyumbani kwake. Je, kiwango chake na cha kuonyesha kwamba atakitumia vizuri kiwanja cha nyumbani tutakishuhudia siku ya leo? Sisi tusubiri kuona burudani kutoka kwa bondia huyu Osama Korosho kutoka pale Mtwara.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.